Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ni kwa mara nyingine tena na kuletea masomo haya moja kwa moja. Leo nataka nikuelekeze au nikuambie namna ya kuongeza kambalishe, yani fiber, nyuzi nyuzi kwenye vyakula vyako ili iwepo msukumo mzuri kwenye kuta za tumbo ili uweze kupata choo kikubwa, kwa sababu ukosefu wa choo kikubwa, hali maarufu kama constipation, inaweza ikapelekea matatizo mengi katika tumbo lako, ikiwemo saratani ya utumbo ambayo inaweza ikachukua muda mrefu, yani colon cancer, lakini pia inaweza ikapelekea hemorrhoids au piles, yani bawasiri, pamoja na matatizo mengine mengi mengi. Hivyo basi, kuna namna ambavyo unaweza ukaepukana na tatizo hili, kuna namna ambavyo unaweza ukaepukana na magonjwa haya kwa kuongeza vyakula vya kambalishe au kambalishe katika vyakula vyako. Hii ni njia namba moja, ni pamoja na kuongeza ulaji wa mkate wa kawia au mkate wa brown kuliko kula mkate mweupe ambao ina bleaching agent ambazo ni hatari kwa afya yako. Hivyo basi inatakiwa sasa uachane na vyakula ambavyo vimekobolewa. So mkate mweupe umekobolewa na aina kambalishe, yani wameondoa bran au pericarp kiutaalamu. Kwa hivyo wanapotoa hizo kambalishi inafanya endosperm ibaki peke yake, hivyo inanasa kwenye kuta za tumbo kwa ndani, na hivyo inapelekea ukosefu wa choo kikubwa. Kwa hivyo pendelea sana kula mkate wa brown, whole bread. Ni nzuri sana kwa afya yako, itakufanya upate choo kikubwa vizuri sana, na ni chakula mojawapo ambayo inakambalishe kwa kiasi kikubwa, yani ngano inakambalishe au nyuzi nyuzi kwa kiasi kikubwa. Lakini nitakiwa uongeze matumizi au ulaji wa jamii za mboga za majani pamoja na jamii za legumes, yani jamii za kunde kama soya ni vizuri ukatumia, na jamii za mboga kama kitunguu maji, mboga aina ya leeks, cabbage. Na katika jamii za legumes au jamii za kunde tunapata oligosaccharides ambayo ni aina ya fiber au kambalishe ambayo ni nzuri na inaunda kambalishe au bran katika jamii za legumes au jamii za kunde. Hiyo oligosaccharide mara nyingi au mmeng'enyo wa bakteria katika tumbo la binadamu mwisho wa siku hufanya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri, na hii tunaipata katika jamii za legumes au jamii za kunde. Lakini lingine ni pamoja na kuongeza kambalisha ambazo hutokana na jamii za vidonge au food supplements, vidonge ambavyo vimetengenezwa kwa mboga mboga au jamii za mbegu mbegu kama jamii za flaxseed. Jamani, flaxseed inayo kambalishe nzuri na makampuni mengi huwa wanatengenezea dawa zao, hasa zile dawa ambazo zinasaidia sana mjongeo wa chakula au mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri. Kingine ni pamoja na glucomannan pamoja na agaga. Hizi zote zinasaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri, na hatimaye inaweza kukuepusha na matatizo ya chronic constipation, kwa maana ya ukosefu wa choo kikubwa ambayo inaweza kapelekea matatizo yaliyo mengi ikiwemo bawasiri na kadhalika. Lakini pia kuongezeka kwa uzito kwa ghafla, kwa sababu fibers husaidia kunasa cholesterol, yani zinakuwa kama mtego kwa lehemu kutoweza kufyonzwa kiurahisi. Ikumbuke kwamba kambalishe zenyewe haziwezi kufyonzwa moja kwa moja, lakini zinazuia ufyonzaji wa takataka pamoja na sukari kwenda moja kwa moja kwenye bloodstream. Pia katika jamii za matunda ambazo zinaweza zikasaidia sana katika eneo hili ni pamoja na apple. Apple ni nzuri sana. Na kingine ni pamoja na zabibu ambazo ni kavu, inasaidia sana. Jamii za mbegu za maboga nyeusi au nyeupe na vingine vingi ambavyo vina uwezo au kusaidia mjongeo wa kuta za tumbo kwenda vizuri na kusaidia wewe kutoa uchafu pale unapojisaidia haja kubwa. Okay, na kwa siku leo sina ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Na tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.